Mama, njoo mchukue mtoto.
Njoo mchukue mtoto.
Kwa majina naitwa Inspector Hamisi Shabani Dawa, ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera. Jana tarehe 21 mwezi wa 5 2020 tulipata taarifa ya tukio wilaya ya Ngara. Kuna shule inaitwa Mlugwanza shule ya msingi na mtendaji kata wa eneo hilo. Natoa taarifa, jeshi letu likachukua hatua kufika eneo la tukio. Tukabaini kweli mle kwenye shimo la choo kuna mtoto ambaye analia. Kwa askari wetu ZM 3847 anaitwa Benson Dennis Brighton Minja alichukua hatua ya kufanya maokozi kwenye eneo hilo na tukampata yule mtoto akiwa hai, japo alikuwa na michubuko sehemu ya mkono na mguu na majeraha, na tukamkabidhi kwenye hospitali, anaendelea na matibabu. Hata leo tumefuatilia afya yake, anaendelea vizuri. Kwa hiyo ndio taarifa kamili ya tukio la jana. Kwa taarifa za mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa kweli mama yake hajajulikana ni nani. Kwa hiyo tunawaachia wenzetu jeshi la polisi pia wanaendelea na uchunguzi, iwapo kama tutaendelea tutambaini. Hapana, jamii haijamtambua kwa sababu nao vile vile hawamjui, lakini inawezekana naye mtu alifanya uhalifu ule kutokea maeneo yale, kwa sababu ni shimo ambalo liko nyuma tu ya shule, choo, shule ya msingi. Kwa hiyo inawezekana alimtumbukiza, muda alitumbukiza kwa sababu hatujui. Si taarifa tumepata saa 4 asubuhi na tumemaliza tukio saa 6 mchana. Kwa hiyo inawezekana alimtumbukiza usiku, aliona hali imetulia, yeye mwenyewe akaondoka. Lakini kwa sababu Mungu naye ni mwema na mtoto bado alikuwa na afya, basi akaendelea kulia. Nadhani ile kelele ndio ikabidi watu wapate taarifa na kufunga.
Umri gani?
Yule mtoto jinsia yake ni ya kike na umri unasadikiwa kati ya mwaka mmoja na miezi.
Hawezi kuongea chochote, labda
Ni bado mdogo sana. Mwaka mmoja nadhani na miezi bado mdogo. Yeye ni analia tu.
Labda kwa
Ni kweli kwa labda tuwaase wananchi kwamba serikali kuna vituo vya watoto yatima na NGOs mbalimbali. Ni vyema ukatoa taarifa kwenye maeneo hayo kama mtoto amekushinda au mtoto ana shida, ili tusaidie, kuliko ni tendo la kutelekeza mtoto mahali na kumwacha, lengo lako labda sio apoteze uhai. Kwa kweli si tendo la kibinadamu kwa wazazi. Na hasa sana kutumia, lakini pia kwenye jamii pia watumie namba yetu ya jeshi la zimamoto na uokoaji wanapoona matukio kama hayo na mengine mengine ya moto ya nini, ili tuweze kuchukua hatua na tuweze kuyakabili kwa wakati.
labda mtoto
Taarifa ambayo inasema kwenye mguu ndo alipata nani, mguu ndo ulivunjika kama unaonyesha dalili ya mfupa kupata mushkeli kidogo, lakini mkono ulikuwa na michubuko ya kawaida, kwa hiyo wanaendelea vizuri.
na yuko hospitali gani kwa sasa?
Hospitali ya Ngara
Ni hospitali ya wilaya.
ya serikali ya wilaya.
Na vipi kwa huyu askari ambaye amesaidia kumwokoa mtoto?
Askari ambaye amemuokoa mtoto kwa mujibu wa taratibu na jeshi la zimamoto na uokoaji limefikiria kwamba limtunukie cheo cha kutoka Fire Constable wa jeshi la zimamoto na uokoaji, na tunatarajia kumpandisha cheo atakuwa koplo wa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kazi ya ushujaa na kazi mahiri aliyoifanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya binadamu.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue.